कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Okay. Ebana.
जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Basi karibu katika kivuli cha mti wa burudani cha MVC Magic Voice Crew, huku matunda ya sauti tamu ambayo yameiva yakiwa yamedondoka chini, na sisi tunakuruhusu yamenye na uweze kula, uweze kupata radha tamu ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi ninakukaribisha katika sehemu ya 187 ya Love and Secret, yani 187 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 au 0621 443 440. Itafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
कल रास्ते में गम मिल गया,
Basi bila ya kuchezesha mshale wa sekunde ambao nimekuandalia katika package ya burudani ya 187 ya Love and Secret, yani 187 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu bado mambo yako bulbul.
मैं चूमता था बेवजह, प्यार मेरे लिए क्यों उनमें बाकी ना रहा। हो।
Okay. Basi kwa idhini ya MBC moja kwa moja ninachukua nafasi hii kujenga lile daraja la burudani ambalo lilikuwa limebomoka, ambalo lilikuwa linaunganisha 186 na 187. Basi nikiwa nimelikamilisha, naanza kupita ili kuhakikishia kwamba watazamaji wangu na nyinyi mpite, twende tukaenjoy katika episode ya 187 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi. Ali akiwa yuko selo anasema muda huu umecheza vibaya nakwambia. Yaani yeyote ambaye yuko nyuma ya mchezo huu nakwambia nitamkamata, na nikimkamata ni lazima alipe kwa hili. Yaani siwezi kumwacha, siwezi kumwacha abadan asilan, lazima alipie. Cheki jicho hilo eh.
Ne oldu?
Basi tunakuja katika viunga fulani hivi chuoni, watu wakiwa wamepumzika, Ezgi na rafiki yake.
Bizde bir tane bile yok.
Anaambia hivi, muda gani nimekuambia uwe na boyfriend bwana, tafuta mtu ambaye unaendana naye hivi.
Şöyle havalı olsun ama.
Mtu fulani hivi ana misuli misuli nini, six pack.
Kimden bahsediyorsun?
Unajua dada mambo ambayo anapenda eh.
Ne diyorsun?
Basi ndo mambo ambayo anashauriana haya.
Herhalde hani.
Tofauti na sisi. Sisi huwa tunasimuliana pia. Demu fulani vipi? Kashapita ama bado? Basi wakiwa wako pale, Yuda Fada alikuwa anaangalia.
Şurada bir
Akasema kuna mtu anakuangalia kweli kweli hapa. Basi akampungia mkono. Akasema Mungu wangu.
Bana. O bayağı kaslı.
Basi panga kuhusu huyo mtu, sijui lini ambaye anaweza kukutana naye. Vipi, unamfahamu yule mtu?
Nereden?
Hapana, mimi simjui yule.
Neymiş gibi Sen az önce dedin var.
Lakini mbona kama hivi anakufahamu hivi? Nimesema simjui. Mbona unanilazimisha lakini?
Ama yani basbayağı
Na basi sawa. Lakini anakuangalia sana. Basi Ezgi anaona vibaya.
Hadi ben sıkıldım gidiyorum.
Wanasemaga anaona son, anaona haya. Ilibidi aweze kuondoka. Wakimbilia. Ezgi, habari yako?
Nasıl?
Mbona kama unanikimbia hivi bwana?
Arkadaşım var diye yanına gelmek istemedim.
Naona uko na rafiki yako hapa eh. Nilikuwa nakuja kwako baada ya kuona mnaondoka. Ezgi, kumbe mnafahamiana?
Konuşmuyoruz.
Eh, tunafahamiana.
Benim sevgilim.
Mimi Ezgi ni mpenzi wangu. Ah, mpenzi gani?
Öyle bir şey.
Hapana.
Sevgili mi?
Eh, boyfriend wako huyu?
Değil.
Hapana, Yuda Fad.
Nerede bu?
Sisi sio wapenzi bwana.
Nereden sevgili?
Unawezaje kusema hivyo kama sisi ni wapenzi?
Neredensin?
Sasa kwa sisi wapenzi kwani Ezgi?
Biz oluyoruz Ezgi.
Sisi ni wapenzi.
Olmuyorum işte.
Mimi ni rafiki yako tu.
Birbirimize sarıldık.
Hapana, lakini huwa tunakumbatiana.
Hocam demiş.
Mwalimu wale amesema kwamba mtu ukiwa unamkumbatia maana yake unampenda.
Sevgi bilmiyor muyuz birbirimize?
Sisi hatupendani.
Sevmiyorum.
Hapana, hatupendani. Wala mimi sikupendi wewe.
Kaslı birini buldum.
Akamwambia Ezgi usikatae bwana, huyu ni mtu wako.
Nasıl?
Unaona eh?
Kaslı.
Nimejazia jazia, unanionaje? Unaonaje? Bouncer bouncer hivi.
Falan değiliz.
Akaambia nimekwambia sio mtu wangu, naomba uelewe.
Ama adam sevgilim diyor, sarılmışsın.
Mimi siwezi kuwa na huyu. Lakini amesema nyinyi ni wapenzi. Ndio.
Necla sen beni bu...
Mimi sio mpenzi wangu. Siwezi kuwa na mpenzi mtu ambaye mpuuzi hivi. Basi ili neno nakwambia ilikuwa limemuumiza sana Hüdaverdi. Kuambiwa yeye ni mpuuzi, kuambiwa yeye ni mjinga. Basi alikuwa anatamani kulia hivi. Lakini Ezgi anajua kwamba alichotenda sio kitu chema. Hüdaverdi alikaa pembeni akiwa amehudhunika kwa lile neno ambalo ameambiwa na Ezgi kwamba yeye ni mjinga. Anambia mimi ni mjinga kumbe.
Hüdaverdi salak.
Hüdaverdi ni mjinga.
Ezgi'ye layık salak Hüdaverdi.
Hüdaverdi ni mpumbavu. Hana thamani ya kuwa na Ezgi. Mimi ni mjinga.
Ne?
Mimi ni mpumbavu. Nini kimetokea?
Çok ağır konuştu.
Nimeongea maneno mabaya. Sasa nini wajali?
Yaptı yani.
Achana naye.
Hayır, bu bir şey yapmaz, sarkıntılı.
Hapana. Hüdaverdi anajisikia vibaya.
Bu davaydı ben çok...
Unajua Hüdaverdi anipenda sana mimi.
Tamam tamam.
Sawa.
Belli bu.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Desek parlayacaksın sen.
Ameshakasirika, unataka kufanya nini sasa?
Sen git de ben yanına
Basi wewe nenda, kuja mimi nikaongee naye. Sitajisikia vizuri.
Değil misin?
Uko serious kabisa?
Ay tamam konuşuruz.
Ndio. Basi sawa, nenda, mimi naondoka.
Ben.
Basi Ezgi ilibidi arudi, ajaribu kumbembeleza. Pengine anaweza akakubali. Basi alirudi kwa Hüdaverdi. Hüdaverdi akiwa analia, alimfuta machozi, ishara ya kwamba nyamaza, naomba unisamee Hüdaverdi.
Peki de yani.
Nisamee.
Ben sana Hüdaverdi.
Mimi ni mpuuzi. Mimi ni mjinga.
Sen onu...
Huwezi kunipenda kwa sababu mimi ni mjinga, si ndio?
Öyle bir şey.
Hapana. Wewe sio mpuuzi.
Salak değilsin.
Mimi ndo ambaye mjinga. Kama wewe mpuuzi, basi hata mimi ni mpuuzi pia. Wote sisi ni wajinga.
Sen korkmadan içinden ne söylüyorsun?
Unajua nini? Wewe unasema kile kitu ambacho kiko moyoni mwako.
Cesursun ki davayı.
Wewe ni jasiri Hüdaverdi.
Çok cesursun.
Wewe ni jasiri sana. Unazungumza kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako. Naomba unisamee. Nisamee kwa kuwa mjeuri kwako.
Hem de sevgiliyiz.
Lakini usiseme kwamba sisi ni wapenzi, sisi ni marafiki tu.
Olmaz Hüdaverdi.
Usiseme hivyo.
Olmaz.
Unajua kwamba haiwezekani. Basi Hüdaverdi kidogo alicheka na akafuta machozi yake.
Ben de senden özür dilerim Ezgi.
Basi naomba unisamee pia Ezgi.
Arkadaşının yanında sana sev...
Nisamee kwa kusema kwamba ni wapenzi mbele ya rafiki yako.
Bir dahakine saklarım.
Muda mwingine sitasema hivyo.
Değiliz Hüdaverdi.
Sisi sio wapenzi Hüdaverdi.
Benim
Nimeelewa, nafikiri mimi ni mjinga.
arkadaş...
Najua sisi ni marafiki, lakini marafiki ambao tunapendana.
Ama seni çok seven bir arkadaşın.
Basi wakawa wameamaliza basi sawa.
Anlaştık o zaman.
Nimekubaliana na wewe.
Arkadaş.
Sisi ni marafiki kuanzia leo. Basi ile huzuni ikawa imemuondoka na akaanza kucheka. Sema ameniambia mimi ni jasiri.
Bana
Mimi ni jasiri. Eti mimi ni jasiri jamani. Jasiri mimi. Basi kuna mzee alikuwa anakuja. Unamkumbuka huyo mzee? Kinachofuata unajua. Mzee mwenyewe alijua. Alimfuata. Mimi ni jasiri, akambeba bwana. Akamzungusha kweli kweli. Mzee wa watu anayekuwa chini hata hajui wapi ambako alikuwa anaelekea. Anarudi kule ambako alikuwa ametoka. Basi
Ali'yi öldürmek isteyen her kimse iftira.
amesema Ali wamemzushia tu haya mambo. Sio yeye ambaye amempiga risasi babangu. Akamwambia usihofu Sevda, mimi nitadili na hayo mambo. Kivipi?
Sen bana bırak.
Utasaje kugundua? Amesema usijali.
Arkasındaki
Nitagundua ni nani ambaye yuko nyuma ya hii kesi.
veriyorum.
Na kuahidi lazima niweze kusafisha jina la Mwalimu Ali.
Ali Hoca'nın adını sen gönlünü ferah.
Wala usiwe na wasiwasi Sevda. Yote aniachie mimi. Basi Sevda ilibidi aondoke.
Senin ne işin var emniyette?
Sasa akakumbuka yule jamaa ambaye aliweza kukutana naye pale police station. Anaambia mkuja kufanya nini? Nimekuja kutoa ushahidi. Lakini alipoweza kusikia jina la Mwalimu Ali alianza kubabaika. Alianza kumuhisi kwamba yule lazima atakuwa ametumwa. Akimkamata yule basi atamwambia ni nani ambaye alikuwa amemwagiza.
Nasıl Ali yapmış ya? Hani babam önüne atlamıştı?
Kwa hiyo baba aliweza kumzuia Ali asipigwe risasi. Kwa nini?
Kendi yap.
Anamwambia kuna mtu ambaye alimwajili. Alimwajili aweze kumpiga risasi baba yenu. Nimepata maelekezo kutoka polisi.
Biri.
Na huyu mtu anaweza kufanya hivi kwa sababu ni mtaalamu sana haya mambo. Alikuja na plani ambayo asionekane ndo ambaye amemuua Mr. Köksal.
Sorulmaz.
Lakini kwa nini?
Yüzü görmesin inşallah.
Kwa nini afanye hivyo Köksal?
Ali ne alakası olabilir?
Kwa nini? Kwani baba na Ali kuna kitu gani ambacho kinaunganisha?
Birinin Allah...
Wanaweza kugombana?
Ablan için tabii.
Sasa sikiliza.
Ali.
Yote kwa sababu ya dada yako. Unajua Ali alikuwa anamfuatilia sana Sevda.
Lakini aliweza kujua kwamba Sevda ameolewa kutokana na nguvu ya babako.
Diye.
Kwa hiyo alijaribu kumtishia mara nyingi sana.
Sevda
Na mimi nimeshuhudia Ali akiwa anamtisha babako.
diye düşün. Rahmetliyi.
Kwa hiyo aliamua muue makusudi.
Babam
Na hakutaka kumuua ili kupoteza ushahidi. Babako ameuliwa na Ali.
adam çoktan
Na amemuua kwa sababu ya Sevda. Alimtegea mtego makusudi wakati babako alitaka azungumze naye kwa jema tu. Basi nakwambia imepandikizwa chuki ya ajabu. Amesema nitamuua mimi, nitamuua Ali huyu. Sinani, hebu tulia. Tulia kwanza.
Ben babanı daha iyi.
Nimempoteza babako. Alafu nikupoteza na wewe nitakuwa katika hali gani?
Anne nasıl?
Mama, siwezi kuvumilia ili mimi, siwezi kuvumilia.
Nasıl?
Lazima nikamuue huyu mwalimu Ali. Lazima ajibu kwa hili. Sinani, huna haja ya kwenda huko. Kwa sababu hata ukienda huyo mtu ameshakamatwa.
Sen gitsen.
Huwezi kuingia wala huwezi kumuona.
Sinan!
Basi nale kutoka mwache. Mwache. Unajua ana hasira sana.
Bırakın gitsin.
Mwache apumzike kidogo.
İhtiyaç var.
Anahitaji kuwa peke yake.
Genç yaşında babasını kaybetti.
Unajua yupo katika wakati mgumu sana kumpoteza baba yake katika umri mdogo.
Bey.
Alimwambia nakushukuru sana. Nakushukuru Yugal. Asante sana.
Demediğiniz için
Nashukuru kwa kutoweza kumwambia Sinani ukweli.
babasının acısını
Asingeweza kuvumilia baada ya kujua babake ni muuaji.
öğrenecekti.
Angalau sasa hivi lipite kwanza hili.
Çok teşekkür
Nakushukuru sana. Ni mtu anayemshukuru angejua ndiye aliyemuulia mume wake, wala asingesema hilo. Basi Yugal akiwa yuko juu peke yake
Paramparça olacaksın Ali.
amesema Ali lazima uangamizwe.
Parça.
Yaani utasagwa sagwa, hautaonekana tena.
Tüm dalları kıracak.
Nitakata matawi yote ambayo unayategemea. Na safari hii mambo utabidi uyasovu kwa mikono yako mwenyewe. Hakuna mtu wa kukusaidia. Tunarudi kwa Aldija nikajomba kangu aka.
Of, kalemim kırıldı.
Penseli yake ilikuwa imeweza kukatika. Alisema penseli yangu imekatika. Basi akawa anatafuta nyingine ambayo inafanana na ile, lakini alikuwa anashindwa kuipata. Alikuwa anatafuta kichongeo.
Tıraş var mıdır acaba?
Sasa hivi hakuna kichongeo kweli hapa. Kichongeo mnakijua jamani eh? Wale wazee wa primary, ukipuliza kichongi. Ukiwa na kichongeo basi lazima ukapate katoto kazuri. Yale ndo alikuwa mapenzi ya kweli bwana. Yaani unampata mpenzi kutokana kwamba wewe una kichongeo ama una penseli yenye ufuto mrefu. Ushawahi kupitia hayo mambo eh? Penseli yako ambayo vibutu vile ulikuwa upati. Basi wakati amefungua fungua, aliweza kufungua kisanduku fulani hivi, akakuta kuna picha ambayo yuko mama yake, yupo Ali pamoja na marehemu Suleiman. Alichukua ile picha, mama yake pia alikuwa anakuja muda huo.
Anne, sen Ali
Akamwambia mama, kwani wewe na mwalimu Ali mlikuwa mnafahamiana? Wewe na mjomba Ali mnafahamiana? Mbona kwenye picha hii mpo pamoja? Ilibidi achukue angalia ile picha. Ni kweli ni picha ya pamoja yeye Ali pamoja na marehemu Suleiman. Mtoto ana maswali kweli kweli ambayo Ozlem siku zote wanashindwa kuyajibu. Basi ilibidi azuge tu. Alimwambia usipende kufungua vitu vya mjomba Ali ambavyo vimefunga, sawa?
amca kadın.
Ilibidi aweze kurudisha. Lakini wakati anarudisha mule alikutana na picha zingine. Picha gani? Ni picha za ndoa, Ali akiwa na Sevda. Patamu hapo. Ilibidi aziangalie vizuri. Kumbe hawa watu walifunga ndoa. E bana. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 187 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 188 kuweza kujua je, Ozlem atachukua hatua gani baada ya kujua kwamba Ali pamoja na Sevda walishawahi kuwa mke na mume.